Dawa hizo ili kupambana na uraibu wa mihadarati. Wakazi wa Mavoko, kaunti ya Machakos, wanaishi kwa hofu ya kubomolewa kwa makazi yao, wakidai kunyanyaswa na kutishiwa na maafisa wa polisi. Wakazi hao wanadai wamekabiliwa na vitisho kutoka kwa magenge ya watu wanaotajwa kama mawakala tapeli na ambao wanasemekana kuwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Wakazi hao wamekuwa wakiishi kwenye shamba hilo la takriban ekari 1200 baada ya kuwa na mkataba na mmiliki wa kulipa polepole. Kulingana nao, hawajakiuka makubaliano yao na mwenye ardhi la wahuni wanaowavamia wanataka walipwe malipo hayo badala ya mmiliki wa shamba hilo.
Tunapata askari wamezingira hapa kila mahali. Hadi shida tunaambiwa kuna plot hapa hatujalipa, wamekuja wamevunja gates, wanatufurusha, hakuna court order. Wenye walikuwa wamekuja hapa hawana badge yoyote, hawana uniform yoyote. Watu wanasema ni wa KCB na wa KCB wamekuwa kutengeneza kila wakati. Tunabishania mambo ya shamba, wanasema shamba hatujalipa. Ile pesa wanataka tulipe ndio wameweka ikiwa juu sana. So tukijaribu kuongea, hata mjengo wenyewe haiwezi endelea hapa. Watu wakianza mjengo kujenga mjengo wanaendeleza hapa, askari wao wametumwa, wamekuja wanafurusha watu, wanabeba mpaka vyombo za watu zenye wanafanyia kazi.
Mimi nikikumbuka venye tulifanya sensitization la shamba, tulikubaliana tulipe shamba. Mwenye hapa hajasema alipi. Mwenye hapa ameonyesha venye amejaribu kuwalipa kulingana na vile uchumi huko. Wao wenyewe hawataki kumsikiza.
Tumechoka na kuongozwa na broker. Tuko na uwezo sisi wana Mavoko kusimamia hii shamba na tulipe KCB kama ni kulipa KCB. But wala mikora wako hapa wataki kusikia mtu anaassociatiwa na serikali, wanasema atendeni mkapewa shamba na Kindiki. Kindiki alitupea shamba mbele ya wananchi, mbele ya media. So sisi hatuna wasiwasi, tulipewa shamba na Mheshimiwa Naibu Rais.